Karibu bwana, tunahubiri hapa. Unaona unafanya kazi ya upati. Vita ya Ukraini na vita nyingine zitaongezeka, ambazo hizi zote zitapelekea vita ya tatu ya dunia, ambayo vita ya tatu ya dunia imeandikwa kwenye Biblia.
Sinaenda kule kiwanjani kwake. Njema njema, wapi?
Marekani itaangamizwa kupitia thermonuclear war. Unaona? Na Marekani ndio Babeli aliyeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17, ambayo amewafanya mataifa wakalewa kwa mvinyo. Hiyo mvinyo ni mafundisho. Ndio maana unaona sasa hivi wanawake wote wanatembea wako uchi. Hizo suruali wanazovaa sasa hivi walikuwa wanavaa ukienda kulala na mume wako zamani. Lakini sasa hivi wanatembea, unaona wale wote wako uchi wale. Kwa sababu wamelewa mvinyo ya Marekani. Ndio maana ukirudi kwako wewe una mwanamke lakini hakuna utulivu kwa sababu wamelewa mvinyo ya Marekani. Kila mtu anataka haki sawa. Kila mtu anataka asome, uuze shamba la nyumbani ukasome. Huo ni upumbavu. Mimi nikiwa baba yako hakuna kuuza shamba hapa. Hatuuzi hata kuku. Wewe kama unaenda kusoma kasome huko, wafanye hata vibarua huko. Unaona huo ni upumbavu. Nakuta ni mtu linasomaga tu mpaka linafikisha miaka 30 hakuna ajira. Watu wameuza mashamba huko nyumbani. Hiyo ndio mvinyo ya Marekani. Unaona? Kwa namna fulani wazungu wamekushawishi ukikaa kijijini hiyo haikuletei faida. Ndio maana kila mtu anajing'ang'ana pale Kabwe. Unaweka viatu vitano pale unapanga. Nyumbani kwenu unaacha mashamba matatu. Hiyo ndio mvinyo ya Marekani. Ndio maana kulingana na Biblia wazungu ndio mashetani. Wewe ukienda kanisani kila siku wanakuambia, ukienda kanisani kila siku wanakuambia shetani sijui amejificha wapi. Shetani ni mzungu. Ndio maana unaona watu ni maskini sasa hivi hapo. Nadhani huyo ni nani? Au nadhani shetani alikuja hapa akaiba rasilimali zetu? Mzungu ndio alikuja akafanya hivi. Unaona? Wewe hauelewani na mke wako, hauelewani na mtoto wako, hauelewani na nani yako. Huyo ni nani? Huyo ni mzungu. Huyo ndio Babeli. Imewafanya mataifa wakalewa kwa mvinyo ya uasherati. Ndio maana sasa hivi duniani hakuna kuelewana. Unaenda kanisani unamkuta mchungaji ndio mzinzi kuliko wewe ulienda kutubu pale. Tukianza na Masanja mkandamizaji. Tukija na Mwamposa, wewe unadhani Mwamposa atongozi washirika wake? Yule ni mpumbavu tu yule. Eh? Na wewe unajua kwamba yule jamaa ni mpumbavu. Unaenda pale unapewa mafuta unapaka mafuta. Sasa hivi huu ni mwaka wangapi huu?
Poni.
Unaendelea kuwa maskini, sijui kamwagie wachawi, wachawi waje, wachawi ni wewe mwenyewe. Wachawi watoke wachawi wapi? Eti kamwagie chumvi. Kwani wewe ulikuwa hujui ukimwaga chumvi mapepo hayapiti pale? Bwana, hiyo ni kitu cha kawaida. Kamwaga chumvi, kamwaga chumvi wapi? Unaona shetani ni mtu. Au kwa Kiingereza tunasema a physical counterpart.
The counterpart of the devil.
Unaona? Shetani ni shangazi yako wewe. Huyo ni shetani. Unaona? Au hapa Tanzania. Unaona hapa Tanzania hatujaendelea kwa sababu ya wanasiasa kama wakina Kikwete wamekalia rasilimali zote. Wanaharibu reli ya kati ili malori yao yapite. Kwani unadhani malori haya yote ya nani? Si ya Kikwete haya? Unaona? Huyo ndio shetani anasababisha vitu vinapanda bei. Mkate ukija huku unakuwa 2000. Huyo ndio shetani pale amekaa pale anazuia mkate usije huku. Unadhani shetani ni nani? Unaona? Yule anayekata miti unakuta diwani ameamka tu asubuhi anaanza kama ana pepo la kukata miti.
Kampeni.
Kampeni ya kukata miti. Ukienda kule mjini ilikuwa mwaka 2021 walikuwa wanakata miti kama wana akili timamu.
Ukauze.
Sasa hivi mvua hazinyeshi, unaenda kumlaumu Mama Samia. Yule aliyekata miti ndio shetani wako yule. Kwa hiyo shetani ni mtu. Kabla hujaanza kumlaumu sijui kuna shetani yuko kuzimu sehemu fulani, anza kulaumu watu unaowaona. Unaona? Ndio maana Yahweh ambaye mnamuita Yesu alimwambia Petro, shetani toka mbele yangu. Ukienda kwa Kiebrania ile neno shetani ni shaitani. Mtu anayekupinga pinga, huyo ndio
Adversary. Huyo shetani angekuwa huko kuzimu, yani ana malalamiko mengi sana. Angekuwa anajua anachomzungumzia.
Kwa mfano kama Bill Gates, Bill Gates katengeneza ugonjwa wa kuua watu maelfu. Ugonjwa wa corona. Hilo ni shetani hilo. Mbavu sana yule.
hapo.
Maana tunaenda Mhubiri 3 mstari wa ngapi? Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake.
Kwa kila jambo kuna majira yake. Sasa hivi majira tuliyopo ni majira ya hukumu. Ukizingua unakuwa deleted. Kwa sababu siku hizi watu hawafi, wanakuwa deleted. Ni kama vile unapoenda kwenye simu yako wanakuambia delete some item. Ndio Mungu anavyofanya na delete some item. Tuendelee.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Miaka 1900 na ngapi ilikuwa ni miaka ya shibe. Miaka ya kukaa na kuangalia hapa niongeze wake wangapi. Hiyo miaka ishapita sasa hivi. Unaona? Sasa hivi tuko kwenye miaka ya watu wanakuwa single. Watu hawaoi, watu siku hizi hawaoi, tupo kwenye wakati wa watu kutokuoa. Unaona? Unataka watu waoe, tuoe ili weje? Hebu endelea kusoma.
Mhubiri 3 mstari wa 2. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Ndio maana mtoto anapozaliwa tu anakuwa analia kwa sababu anajua atakufa. Unaona? Ni sawa na vita ya tatu ya dunia inakuja tu. Tuendelee.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Hata falme zinapandwa. Ile Marekani ile imepandwa, yule ni ufalme ule, wamekutengeneza, watu wametengeneza. Wakati wa kung'olewa ndio sasa hivi. Wakati wa kung'olewa lile pandikizi la uovu ambao ndio Marekani. Tuendelee.
Mstari wa 3. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza,
Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Sasa hivi Mungu yupo kwenye wakati wa kuua. Baada ya ziki kuu kuisha atatupoza, atatuokoa.
wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
Hiyo ni Marekani. Marekani itabomolewa kupitia mabomu ya nyuklia.
CBM.
Wakati wa kubomoa yaliyopandwa. Mabomu ya nyuklia milioni 200. Tuendelee.
Mstari wa 4. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka,
Wakati wa sasa hivi tupo kwenye wakati wa kulia. Kuna gazeti niliona wanakuambia kwa mwaka wanaume huwa wanatumia masaa 7 chooni, unatafakari na kulia. Unatafakari sauli, unatafakari maana wanaume unatafakari chooni.
hautoi machozi.
Kwamba yeye ndo safe. Nakwambia kwamba wanatumia zaidi ya masaa 7 kukaa chooni kwa sababu yeye ndio sehemu ambayo haina bugza. Tuendelee hapo.
Mstari wa 4. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe.
Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Unapotupa mawe unafanya nini? Unabomoa. Unapokusanya mawe unafanya unajenga. Tupo wakati wa kujenga ufalme wa mbinguni ambao ufalme wa mbinguni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Hakuna cha Masai hapo, wala Mtusi, wala nani, wala mzungu, Mbalabeki sijui nani.
Wala mhaya.
Sijui wewe una shangazi hapo Masai, hapana. Wale wa Masai ni watoto wa Hamu wale. Ufalme wa mbinguni si kwa ajili yao. Unaona? Wale Wajaluo, ndio maana kuna tofauti kati ya wewe na Mjaluo kwa sababu sisi ni watu tofauti. Yeah? Ndio maana kuna tofauti kati ya wewe na Mzulu. Ukienda pale South Africa kuna sehemu inaitwa kwa Durban. Yeah? Kuna tofauti kati ya wewe na Mzulu, wanakujua wewe ni mgeni, wewe ni wakuja. Yeah? Tuendelee.
Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa.
Rudia juu hapo. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza.
Mstari wa 6. Mhubiri 3 mstari wa 6. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza,
Tupo kwenye wakati wa kupoteza. Kama wewe una mali nyingi, wewe jiandae kuzipoteza. Unaona, kwa sababu tunaingia kwenye kipindi cha alama ya mnyama, itakuwa ni wakati wa kupoteza. Tuendelee.
wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena,
Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye wakati wa kunena, itafika sehemu tutanyamaza. Utakuwa unatafuta wale jamaa wenye mashuka hapo hapo. Utaweza kutuona eh?
wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia,
Sasa hivi tupo kwenye wakati wa kuchukia. Chuki. Chuki kati ya mke wako na wewe, chuki kati ya mtoto wako na wewe. Tupo wakati wa chuki.
Na hiyo chuki itaendelea. Ndio maana unaambiwa upendo wa wengi utapoa. Unapoelekea kwenye ziki kuu utaona chuki. Hapo ndio utajua kwamba hata mama yako anaweza kukuchukia mpaka ukashangaa. Tuendelee.
Wakati wa vita na wakati wa amani.
Hiyo ndio point niliyokuwa naitaka. Wakati wa vita na wakati wa amani. Sasa hivi tupo wakati wa vita, rudi hapo usome hapo. Kwenye nani? Majembe yenu si nani? Sasa hivi hatupo wakati wa kulima, tupo wakati wa vita.
Kwenye Yoeli pale.
Yoeli 3 mstari wa 11. Mstari wa 10. Yoeli 3 mstari wa 10. Yafueni majembe yenu yawe panga.
Hatupo wakati wa kulima, weka jembe nenda vitani. Hiyo inaenda ni kiroho na kimwili. Ndio maana watu hapa tumeacha digrii zetu tumekuja kuhubiri. Unaona? Tumeacha kazi zetu tumekuja kuhubiri, hatujaoa tumekuja kuhubiri, tumeacha familia tumekuja kuhubiri. Tumeacha watoto tumekuja kuhubiri. Sababu sasa hivi ni wakati wa vita. Na ukienda kwenye sheria hapo ndio inakuja sheria. Unaona sheria ndio msingi wa nabii au sheria ndio msingi wa elimu. Ukienda kwenye sheria, wana wa Israeli kila mwanaume alikuwa anatakiwa afundishe vita anapofikisha miaka 12. Ujue jinsi ya kupigana kwa sababu adui watakapokuja lazima uende ukalinde familia yako. Hata nani akulindie familia yako? Ndio ilikuwa hivyo. Na hiyo sheria ya vita, wewe ukiwa muoga wa vita tunakurudisha nyumbani. Alafu wanawake wanaanza kukuzomea. Ndio ilikuwa hivyo zamani. Ndio maana ukienda kwa Sauli, wanawake wa Israeli walikuwa wanaimba Sauli kaua 10,000 zake, Daudi kaua 10,000 zake, kwa sababu kipindi cha zamani wale mashujaa wa vita walikuwa wanaheshimika, sio kama sasa hivi. Unaona? Na ukienda kwenye Ecclesiastic, Biblia inakwambia ni jambo la uovu kutokumthamini mtu wa vita ambaye ameenda akatetea nani amani ya mji wako. Alafu akirudi tu wewe umeshaachana naye. Hiyo ndo the same thing na manabii wako kwenye front line ya hii vita ya kuhakikisha kwamba wana wa Israeli wanaamka, na ndio maana kwenye ufalme wa mbinguni hawatakuwa na maisha sawa na wewe. Sio tu ufalme wa mbinguni kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini kutakuwa na matabaka pia. Wewe hauwezi ukawa sawa na mfalme Daudi. Unaona? Kwamba wewe unaenda tu kanisani, unaenda kuimba sifa, umeshika mtandio hivi, alafu uje ufanane na mfalme Daudi.
Au unapiga ngoma,
Unapiga mpiga vinanda.
piga vinanda kanisani.
Alafu unataka uje ufanane na mfalme Daudi. Tuendelee kusoma hapo.
Mstari wa 10 tunaendelea. Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Mstari wa 11. Fanyeni haraka mje enyi mataifa yote wa pande zote, jikusanyeni pamoja, na huko watelemshe mashujaa wako wote, mashujaa wako wote, e Bwana.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea heshima ya mtu wa vita aliyeenda vitani. Hiyo inaweza kuwa kiroho au kimwili, kama mtu ameenda kupigana vita huku akalinda amani ya taifa. Na sasa hivi wakija tu wanakuwa kama wenzako hapa mtaani. Kwa hiyo hii ni Ecclesiastes 26 na verse 28, anakuambia there are two things that grieve my heart, kwamba kuna vitu viwili ambavyo vinausononesha moyo wake. Anakwambia ni the third make me angry, kwamba cha tatu kinafanya awe na hasira. Anakwambia a man of war that suffer poverty. Unaona? Kwa mfano ukienda Marekani kule wale jamaa waliopigana vita Iraq, sijui huko, sijui Vietnam, sasa hivi ni maskini. Ni ma homeless.
Iraq, Iran, Syria.
Hiyo ndio sababu nyingine ambayo Marekani ni kwamba Marekani inatakiwa iangamizwe. Ile sio taifa la usawa kama wanavyokuambia wewe. Ile ni taifa ovu ambapo haki haifanyiwi kazi. Anakwambia a man of understanding that are not set by. Kama unakuta watu wanaoelewa mambo ndio wako wameweka pembeni, watu ambao hawaelewi mambo ndio wanaongoza, wako bungeni.
Wamepewa front page.
Kwa mfano kama wakina Sugu pale, Sugu pale hakuna akili ya kufikiria pale, yule ni mpumbavu. Hana akili yoyote ambayo anaweza akafikiria yule. Hawezi, au wazungu anakwambia hawezi akaproduce any conceivable idea. Aje huku muulize produce any conceivable idea. Mwambie tu hapa Kabwe hapo unataka tuwafanyeje hapa Kabwe, umuone. Hawezi akakwambia kitu chochote. Anakwambia a man of understanding that are not set by and one that return from righteousness to sin.
Sasa leo hii
Anakwambia the Lord prepare such a one for the sword. Kwamba wewe ulikuwa umeijua njia ya kweli alafu karudi tena kufanya uasherati. Wewe ni moja kwa moja, hakuna mjadala hapo. Hebu rudia leo kwa nasoma huko, rudia kabisa. Hapo tulipotoka huko tukaja hapo.
Yoeli 3 mstari wa 11. Fanyeni haraka mje enyi mataifa yote wa pande zote, jikusanyeni pamoja, na huko wateremshe mashujaa wako wote, e Bwana.
Sijui ma major general, admiral, sijui nani na nani hapa, masajenti,
Captain,
ma captain, sijui nani na nani wote.
Lieutenant. Mstari wa 12. Mataifa na wajihimize wakapande juu katika bonde la Yehoshafati,
Bonde inaitwa bonde la maamuzi magumu. Unaona? Bonde la maamuzi magumu.
maana huko ndiko nitakakoketi ni wahukumu mataifa yote yaliyo pande zote.
Kwa kupitia nini? Kwa kupitia mabomu ya nuclear. Thermonuclear war.
Mstari wa 13. Haya, utieni mundu, maana mavuno yameiva. Njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika.
Anakwambia yatieni mundu maana mavuno yameiva. Hapo alikuwa anaenda kwenye dhambi. Wewe unapokaa unatafakari kuhusiana na maovu yanayoendelea, alafu unafikia mwafaka kwamba hukumu inatakiwa iteremke. Hayo ndio mavuno yameiva. Watu wanatenda dhambi, wako tayari kwa ajili ya hukumu. Na wewe unapofanya dhambi inamaanisha kwamba umejiandaa na hukumu, lolote litakalo kupata kwako ni sawa. Hiyo ndio tunatumia lile neno the Lord is justified in bringing judgment. Unaona? Wewe unapotoka kulala na mke wa mtu, alafu katika purukushani yako ukapata ajali ya gari. Wewe ulikuwa uko tayari kwa ajili ya kuvunwa. Endelea hapo.
Mstari wa 13. Haya, utieni mundu, maana mavuno yameiva.
Na huo mundu hiyo alikuwa inaenda kwenye mabomu ya nuclear. Thermonuclear war.
Njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa.
Hiyo shinikizo alikuwa unaenda zamani wakati wanatengeneza wanakamua zabibu. Ulikuwa unakanyaga nani? Sema unakuwa unasaga. Pale zabibu zinapokanyagwa unapata ile juice ile ilikuwa inaitwa shinikizo.
Na ile juice ni symbolic kwa damu itakayomwagika.
Mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana.
Kwani uovu wao ni mwingi, amekuelezea hapo.
Makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno.
Hapo ndio tunasema ni Armageddon. Hamagadwani. Kiebrania, makutano makubwa. Unaona, kwa hiyo vita ya tatu ya dunia itapiganwa na kwa namna ambayo utashangaa. Utakuwa unajiuliza hivi hawa jamaa wamechanganyikiwa? Kwa sababu Urusi watapeleka, ukienda kusema kwenye kitabu cha Ezekiel ya 39 kwamba jeshi la Urusi litagawanyika katika section 6. Kwa kwenye Biblia imeandikwa. Ile section ya 6 itaachwa nyumbani kulinda ardhi yao. Wale wengine wote waliobaki watapelekwa wote Mashariki ya Kati. Na Urusi atakuwa na Libya, Urusi atakuwa na Ethiopia. Kwa hiyo wale watu wa Ethiopia watapigana vita ya Mrusi, watakuwa kama masenali. Na ukienda sasa hivi wale watu wa Ethiopia, ukienda Ethiopia pale kwenye embassy ya Urusi Ethiopia, kuna watu wanajisajili wakapigane vita ya Mrusi, watu wa Ethiopia. Ukienda Libya pale, kile kitendo ambacho NATO na Marekani waliofanyia Libya watalipiza kwa kuungana na Urusi. Unaona, huyo ni Hamu huyo. Unaona? Kwa hiyo Mungu atawachukua wote, atawaungana, afu Urusi ndio atakuwa kama kiongozi wao, atawapa mabomu ya nyuklia. Na wale watu wa Ethiopia wale ni watu wa vita. Unaona, wale ni watu wa vita wale. Unaona? Utakutana na Mwarabu hapa ameshikilia Mwarabu unampa kifaru. Utakutana na Waarabu hapo. Kwa hiyo watakuwa kama wamechanganyikiwa. Hiyo ndio kwenye Biblia inakwambia spirit created for vengeance. Yaani kuna roho zimeumbwa tu kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia, akiwemo na Putin. Yaani yule Putin aliumbwa tu ili aje aipeleke Urusi kwenye vita ya tatu ya dunia. Kwa sababu ukifuatilia historia ya Putin toka anaingia madarakani, aliifanya Urusi iwe super power kwenye swala la kivita, mabomu ya nyuklia. Bomu moja la nyuklia la Urusi linaweza ikaangamiza Ufaransa. Na yale yote yataelekezewa Marekani. Wewe hauoni furaha Marekani ikiangamizwa? Kwa sababu mambo yote yanayoendelea hapa duniani, wadada hawaeleweki, hiyo yote ni Marekani hiyo. Unaona? Unakuta nyumbani kwako hakueleweki, hiyo yote ni Marekani hiyo. Upumbavu wa wazungu. Wewe hauoni furaha wakiangamizwa hapo? Unaona? Mungu mwenyewe anaona furaha wakiangamizwa. Ngoja tuendelee kusoma, utaona hapo. Endelea kusoma.
Makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno.
Bonde la kukata maneno, the valley of Yahweh Shaphat. Yaani pale hatutakuwa na opinion. Kwamba bwana hebu njoo.
Hakuna majadiliano hapo.
Au maandiko anakuambia let me pull you to the side nikueleweshe kwamba nini kinaendelea hapa.
Hakutakuwa na mambo sio njoo mezani tuzungumze.
Njoo kwamba njoo kona. Kwamba mabongo anasemaga njoo nikung'ate sikio. Hautakuwa na kuning'ata sikio.
Hakuna maneno yatakuwa yamekatwa.
Au hakutakuwa na vain opinion sio kwamba bwana naona Ukraine hapo wanaenda kushinda. Hapana. Kwa mfano kama sasa hivi watu wanasema kwamba labda Ukraine watashinda, hamna. Mimi nataka nikwambie Ukraine hawashindi hiyo vita pamoja na NATO wakiungana. Hiyo ipo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13. Unaona? Wale Urusi unaowaona wale ndio mwisho wa NATO. Ipo kwenye Biblia. Na Urusi baadaye hilo kongamano lao litaongezeka. Urusi watakuwa na China hapo, Urusi watakuwa na Mwarabu, Urusi watakuwa na watu wa Libya.
Iran.
Watu ambao waogopi kufa kama wewe ulivyokuwa unaogopa ogopa, unajificha ficha tu hapo, ukiona kifo tu unaanza kukimbia kimbia. Ukiona tu daladala imetikisika kidogo unaanza kulialia hapo. Kuna mtu huko Ethiopia haogopi kifo. Yanapishana na kifo kama yanapishana na upepo. Unaona yale pale Mungu tu atayawe, ndio ile anaitaka ile atakusanya kundi la watu waliochanganyikiwa. Na wale Warusi wanapenda vita wale. Unaona, kwa hiyo nchi nyingi au watu wengi watapigana kwenye vita ya Urusi kama mercenaries.
Utaona watu kutoka South Africa wanaenda kupigana vita ya Mrusi. Wewe subiria tu utaona. Kwa hiyo NATO hawashindi ile vita kulingana na Biblia. Unaona hawatashinda hiyo vita, haiji kutokea hiyo wewe. Unaona? Na wala Marekani wakienda kwenye vita ya tatu ya dunia na Mrusi hawaji kushinda. Tuendelee hapo.
Kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno.
Hiyo ndio siku ya Bwana. Siku ya kukata maneno. Siku ambayo haitakuwa na opinion. Kwamba bwana mimi nasikia naona mimi ni profesa wa UD, sijui njoo tuongee hapa pembeni. Sijui naona Nyerere, sijui afanyeje. Hakutakuwa na Nyerere wala nani. Tuendelee.
Mstari wa 15. Jua na mwezi vimetiwa giza na nyota zimeacha kuangaza.
Jua na mwezi vitatiwa giza. Hiyo inaenda ilikuwa inaongelea kitu halisia. Yale mabomu ya nyuklia yatakuwa mengi kiasi kwamba jua litazibwa kama mawingu. Hiyo itakuwa ni mvua ya mishale wa moto. Tuendelee.
Mstari wa 16. Naye Bwana ataunguruma toka Sayuni,
Naye Bwana ataunguruma. Neno la Kiingereza linakuambia ataroa. Na hiyo neno hiyo neno za Sayuni kwa Kiebrania ni Tazaya. Kwa Kiingereza tunasema ni monumental au a sign. Unaposema monumental unamaanisha ni kitu ambacho kitakuwepo milele. A monument. Kama piramidi la Giza, ile ni monument. Na unapoongelea Sayuni unamaanisha wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni monument. Kwa hiyo it is impossible kuwa huo. Kama anasema kwamba Esau anajaribu kutueradicate, hapana, kwa sababu sisi ni monument. Ona sisi ndio dunia, wewe unatuangamizaje? Endelee.
atatoa sauti yake toka Yerusalemu,
Atatoa sauti yake kutoka Yerusalemu. Kwa hiyo ile roho ya Bwana ya Baba Hashem Yeshua itakuwa katikati ya ile vita. Unaona? Endelee.
na mbingu na nchi zitatetemeka.
Mbingu na nchi zitatetemeka kwa sababu ya mabomu ya nyuklia.
Lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake na ngome ya wana wa Israeli.
Sisi tusogee pale.
Wapi?
Je, upande wa
Wapi?
hapo hapo.
Hapa.
Si tunakwepa mvua.
Ah. Je?
Naona kama nimeshika. Lazima muonekano tupige picha.
Sasa
Unaona, tuendelee hapo nenda.
Naye Bwana, Yoeli 3 mstari wa 16. Naye Bwana ataunguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na mbingu na nchi zitatetemeka, lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake na ngome ya wana wa Israeli.
Kwa hiyo Biblia inakwambia Bwana ataunguruma toka Sayuni. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu atakuja aungurume kutoka Sayuni? Hapana. Hiyo ilikuwa inaongelea mabomu ya nyuklia. Lakini akamalizia kwamba yeye ndio atakuwa kimbilio. Emrudi hapo, usio unasoma mistari mingi lakini unasahau.
Huu ni mstari mmoja.
Utaona sema nani? Point kwa point.
Naye Bwana ataunguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na mbingu na nchi zitatetemeka, lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake na ngome ya wana wa Israeli.
Atakuwa kimbilio la watu wake na ngome ya wana wa Israeli. Sio ngome ya Masai, sio ngome ya Mjaluo wala Mkuria, wala ngome ya Mtusi. Atakuwa ngome ya wana wa Israeli ambao kwa hivi leo ni wanaowaita Malatino, Native America na Hispanic. Tuendelee hapo imeisha.
Mstari wa 17. Hivi ndivyo watakavyojua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu,
Hivyo ndivyo watakapojua. Kwa hiyo kuna kumjua Bwana kwa namna mbili. Kuna kumjua Bwana hivi kidiplomasia kama tunavyoongea hapa, na kuna kumjua Bwana kupitia hukumu. Hiyo ndio stage ya pili ambayo utamjua Bwana. Utamjua Bwana kwa upanga. Unaona? Anakwambia hivi ndivyo watakaomjua Bwana. Watamjuaje Bwana? Watamjua Bwana kupitia hukumu. Watamjua Bwana kupitia vita. Unaona, na hiyo vita itakuwa ni vita ya tatu ya dunia. Tuendelee.
Akaaye Sayuni, mlima wangu mtakatifu.
Akaae Sayuni, na hiyo maana ya Sayuni kama nilivyokuambia inamaanisha ni monument. Hiyo Sayuni kwa Kiebrania ni Tazayawan, ikimaanisha monumento, kitu ambacho hakiteteleki wala kuharibika.
Ndipo Yerusalemu utakapokuwa mtakatifu, wala wageni hawatapita tena ndani yake kamwe.
Yerusalemu ilikuwa inaenda kwa watu au wana wa Israeli, wageni hawatapita. Hiyo ilikuwa inaongelea wapi? Ilikuwa inaongelea kwenye ufalme wa mbinguni. Kwenye ufalme wa mbinguni hakutakuwa na wageni wanatembea tembea ovyo. Hebu tuende kwenye Ufunuo wa Yohana 21.
Mstari wa kwanza. Hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Anakwambia kisha akaona mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo haimaanishi kwamba hii dunia sasa hivi itaangamizwa alafu Mungu ataumba nyingine. Mungu ashamaliza kuumba. Unaona? Hiyo ilikuwa inamaanisha matakataka yote haya, kwa sababu mataifa yote ni matakataka. Matakataka haya yote yatakuwa yameshasafishwa, yamewekwa. Kwa mfano kama wewe unaposafisha nyumba yako inakuwa mpya, unatoa matakataka unaweka mahali pake. Kwa hiyo mataifa ni sawa na takataka kwenye nyumba yako, kwamba takataka zimekuwa nyingi mpaka zinatawala chumba chako sasa. Kwa hiyo Mungu atakapokuja atakusanya zile takataka ataweka kwenye dustbin. Kwa hiyo kwenye ufalme wa mbinguni mataifa wote watawekwa kwenye sehemu yao. Unaona? Esau atakuwa Esau, Moabu atakuwa Moabu, Hamu atakuwa Hamu, Jafeti atakuwa Jafeti. Hakutakuwa na kusema kwamba bwana wewe hapo hakutakuwa na kusema kwamba wewe bwana you can make it anywhere. Kwamba dunia ni moja, sisi tupo wanasema sisi humanity. Tuendelee.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
Kwa hiyo anakwambia mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita. Ukienda kwenye hilo neno mbingu linamaanisha utawala. Utawala wa kwanza, utawala wa Esau, utawala wa mzungu. Unaona? Tuendelee.
wala hapana bahari tena.
Hapana bahari tena. Hapana mataifa wakitutawala. Ukiangalia kushoto na kulia, mara mchina huyo hapa. Ukiangalia huko mara mzungu huyo hapa. Unaona? Mchina anakupiga danadana na mzungu anakupiga danadana. Unaona? Hakutakuwa na hayo mambo tena. Tuendelee.
Mstari wa pili. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya. Hapa ndio tunataka tukuthibitishie kwenye ufalme wa mbinguni ambao utakuwa hapa duniani, utakuwa ni wana wa Israeli tu.
kishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa,
Kwa hiyo ni baada ya ile vita ya Armageddon au vita ya tatu ya dunia. Yerusalemu mpya itashuka. Na Yerusalemu mpya sio majengo. Yerusalemu mpya ni watu 12,000 kutoka katika 12 kabila 12 za Israeli. Tuendelee.
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Kwa hiyo hiyo ndio inathibitisha kwamba hao ilikuwa haiongelei majengo. Bibi harusi wa Yahawa Shaini nani? Ni kanisa ambao ni watu. Tuendelee.
Mstari wa tatu. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Kila kitu cha enzi.
tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Hiyo ndio inathibitisha ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani. Nakwambia maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu. Hii dunia itakuwa ni bustani ya Eden. Na hilo neno Eden linaenda kwenye neno la Kiebrania linaloitwa Aidani. Maana yake ikimaanisha ni raha, au kwa Kiingereza tunasema pleasure. Na unapoongelea pleasure na sex ipo humo ndani ya pleasure. Kwa hiyo anakwambia maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu.
Kwa hiyo ikimaanisha ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani. Hiyo hakuna kusema kwamba bwana sisi tunaenda mbinguni kuimba mapambio. Tuendelee.
Naye atafanya maskani yake pamoja nao,
Atafanya maskani yake pamoja nao. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Hii dunia itakuwa the Garden of Eden. Yale mambo ambayo Adamu alishindwa kuyafanya, Yesu atakuja kuyafanya, kwa sababu Adam ndio Yesu. Tuendelee.
nao watakuwa watu wake, naye Mungu
Naye watakuwa watu wake. Wakina nani hao? Wana wa Israeli.
Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Mungu atakuwa pamoja nao.
Mstari wa 4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena.
Wala mauti haitakuwa hapo tena. Wana wa Israeli watakuwa wanaishi milele.
Chini.
Hiyo haimuongelei Esau hapo, Mwarabu nani. Wao wameshakwisha kuwa na dunia yao. Hiyo ni dunia mpya. Dunia mpya inakuja na sheria nyingine.
Wala maombolezo wala kilio wala maumivu hayatakuwapo tena,
Wala utumwa. Ukiangalia huku unamuona Mchina anakunyanyasa. Ukiangalia huku unamuona Mtusi anakunyanyasa. Ukiangalia huku unamuona Mzulu anakufukuza kwao, anakuambia umekuja kufanya nini huku South Africa. Tuendelee.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Mstari wa 5. Na yeye aliye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya.
Na afanye yote kuwa mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Maneno hayo ni amini na kweli. Haya maneno sio tuseme kwamba sio nini? Sio opinion. Brother Sungjabu.
Yeah.
Oh yeah.
Kwani naloa?
Au. Naweza kuwa unaroa huko zaidi.
Unaweza ukawa uloi
Eh?
Lakini hapa inaonekana pamezidi sana.
Mimi pale mimi ndo nilikuwa siloi sasa.
hapo unaona?
Ila mvua imeongezeka, sidhani kama hapa.
Sio mbaya.
Labda hapa hapa, ngoja tuone.
Endelee. Bado hata haijakata sana. Mstari wa 6. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Huyo ni Yahawashi.
Nitampa yeye mwenye kiu, nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Hiyo alikuwa anaenda kwenye uelewa wa maandiko. True wisdom, knowledge and understanding.
Mstari wa 7. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Yeye ashindaye kati ya wana wa Israeli. Maana mtu mwingine anaweza kwambia, unaona sababu inasema yeye ashindaye. Anakwambia yeye ashindaye kati ya wana wa Israeli.
Mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hiyo ndio mauti ya pili. Mauti ya pili ni vita ya tatu ya nyuklia au thermal.